Kristo Mkombozi atukuzwe, MKUANI wa Kristo.
Amina.
Karibu kwenye meza ya mahojiano.
Asante.
Kwanza hongera na ibada.
Asante.
Tunakukaribisha kwenye meza ya mahojiano ukapate kutupa ushuhuda kuhusu kumleta Ereneus duniani. Ukatupe tu ushuhuda kwa ufupi, ukatuelezee jinsi ilivyokuwa mpaka Ereneus kufika. Karibu sana.
Asante.
Ndio.
Ilikuwa siku ya Jumatano,
Ndio.
ilikuwa usiku jioni, mida ya kama saa 4 saa 5 hivi, nikawa najisikia sivyo,
Mm. Mm. Mm.
lakini nilipokuwa najisikia sivyo, mkuhani akaniuliza vipi, lakini mimi nikawa nafanyaje, nikawa nakataa, kwa sababu nilikuwa nataka nile Pasaka.
Ndio. Mm. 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 Mm.
Basi akaona ile hali inazidi, akasemaje, akaniambia wewe usinitanie, Amina.
Mm. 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 Amina.
Basi akanichukua akanipeleka juu, tukaenda mpaka kwa mama, tukachukua vitu, tukaenda hospitali.
Mm. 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 Mm.
Tulipofika pale hospitali nikapokewa, tukaenda mpaka leba.
Mm. Mm. Mm.
Fika leba ile wanaanza kunifanyia sasa wanizalishe, wakawa wameona operation.
Mm. Ndio. Mm.
Kuona operation, yule anayekuwa anifungulisha akawa anatetemeka, kutetemeka kutetemeka mpaka akawa anashindwa.
Mm. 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 Mm.
Ikabidi ampigie mwenzake nini simu aje, akamwambia hii operation mimi siwezi kufanyaje, siwezi kumzalisha.
Mm. Mm. Mm.
Sasa yule akawa anatetemeka sana, akamwambia mfungulishe tu.
Mm. Mm.
Basi mimi nikasukuma mtoto, mtoto akatoka, lakini ile ninavyosukuma mtoto kichwa tu ndio kilitoka.
Mm. Mm. Mm.
Kichwa kilipotoka kafika yani shingo haikumalizika,
Mm. Ndio.
uchungu ukawa umeisha.
Mm.
Sasa yule ndo akawa amejaa maji kabisa, akazidi kutetemeka.
Mm. Mm.
Akamwambia sijui nimewaambia, nimewaambia atakufa.
Mm. Mm. Mm.
Basi nikajitahidi nikajitahidi,
Basi mimi nikajitahidi, nikafanyaje,
Mm.
nikajifungua, mtoto akawa ametoka.
Mm. Mm.
Nikamchukua mtoto, lakini bado yule alikuwa na amani kabisa.
Mm. Ndio.
Basi wakanichukua waliponimaliza, nikaenda odini.
Mm. Mm.
Kufika kule odini, kuna ambao walikuwa wameshajifungua, wakamuuliza
Mm. Ndio.
mbona umejifungua haraka sana?
sana?
Mm.
Akasema huyu anamwamini Yesu,
Mm.
Wewe si unamwamini bibi yako?
ndio maana kukaje kujifungua.
Mm. Kujifungua haraka. Mm.
Kumbe hapo inaonyesha kwamba ukimwamini Yesu mambo yote yanawezekana.
Mm. Ndio. Amina.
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 Na ndio hapo tukampata Ereneus.
Mm. Ireneus, ulijisikiaje baada ya kujifungua mtoto wa kiume?
Kweli yani nilisikia raha sana, maana ndivyo yani ile alivyotoka tu hivi.
Mm. Mm.
Kwanza hiyo sauti aliyolia, madaktari wenyewe walikubali, akasema dume hilo.
Mm. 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 Wanasema ni mtoto wa kiume ni jembe. Je, ni jembe la aina gani? Na wewe unaelewa vipi wa mtu anaposema huyu ni jembe?
Mimi ninavyoelewa jembe
Mimi naelewa jembe
Mm.
anapiga kazi.
anapiga kazi.
Mm. Ndo maana yake.
Shujaa.
Eh, eh.
Shujaa. Kwa ninavyoelewa.
Kwa hiyo ulijisikia amani, ulijisikia furaha. Mm. Na wanasema mtoto anapokuja duniani anakuja na baraka zake, anakuja na sahani yake. Je, hiyo sahani wewe ulishaiona?
Hawajamaanisha hivyo.
Eh, eh,
Hawajamaanisha kwamba sahani ya kule ubwabwa.
eh. Walimaanisha nini?
Wamaanisha kwamba yani kama yani anakuja
Mm.
Na sahani kama baraka.
na baraka.
Mm.
Amina.
Amina.
Ndio hivyo mimi ninavyoelewa.
Mm.
Ni kama alikuwa kuna vitu ambavyo haviendani vinapatikana.
Mm. Mm.
Amina, anakuwa ateseki.
Amina. Mm.
Ndio hivyo mimi ninavyoelewa.
Tunaona wazazi wengine au wadada wanapokuwa wakibeba ujauzito wanasumbuka, wanaumwa. Ili kutokea hali kama hiyo kwako wewe?
Hapana.
Mm.
Mimi niko comfortable kabisa.
Mm.
Na niko free, niko comfortable kabisa.
Mm. Mm.
Nilikuwa napanda na shuka, panda shuka, panda shuka.
Mm. Haukuumwa?
Sikuumwa. Kwa najisikia vizuri kabisa.
Mm. Mm.
Na namshukuru sana Yesu.
Mm. Kwa hiyo unawashaurije watu wengine?
Na washauri wamfuate Yesu.
Mm. Mm.
Yesu ndo kila kitu.
Mm. Ambao alokulinda wewe ukuwa unaumwa mpaka siku ya kwenda kumpata Irenaeus. Asante sana. Hongera pia kwa kufika kwenye meza yetu ya mahojiano.
Asante.
Asante sana. Amina.